Tunashukuru Bwana. Nataka kunena mambo na najua Mungu anatubariki. And as also we pray God, we are trusting God for the new set ya the vyombo vya kutoka nje. New set. Hallelujah. New set. Vyombo. Amen. Whatever we have here, it is for the Sunday school. Hata hizi vyombo ni za Sunday school. So tunatumia vitu vyao. Amen. Hizi vyombo ni vya nini? Hii ya Sunday school. Kila kitu, hii keyboard ni ya Sunday school. So we are trusting God for hours za kutoka nje. Na hizi hazibebwi na mikono, zinahitaji lori. Praise the Lord. Just the other day, nilikuwa nikiulizia rafiki wangu ako na hiyo lori, akaniambia hii pastor amenunua kule Mombasa iko na 4 million. Ni ya kiwango kidogo ile. Nikaona 4 million ni pesa kidogo sana. Kidogo sana. Hiyo hata mdogo anaweza toa peke yake 4 million. Amen. Hallelujah. I say hallelujah. Because ukiangalia kama zile Bishop Lai anahubiri nazo, alikuwa akihubiri Ruai, pale Ruai. Na unaona ile trailer inabeba vyombo from Mombasa, ile trailer ni kubwa kushinda hii kanisa. Na unakuta inabeba vyombo vya milioni zaidi ya milioni 100. Praise the Lord. So tunafika, tunaenda pale, lazima tuwe na hiyo malori yetu, tuanzie na hiyo ya 4 million. Tuwe na vyombo, tuwe na technician au watu. Na wewe tukitoka nje, mapepo itajua hao watu kweli walikuwa wamezipanga. Praise the Lord. Tulisema hatutaki tukiwa kwenda crusade wakati wa campaign hapa, gavana akipitia hapa na vyombo vyake vyetu vinazimi, tunaanza kusikia zake. Ni akijaribu kupitia pale zake zinazimwa na zetu. Mpaka anauliza nani wanasimama gavana, anaambiwa si gavana au ni wale wokovu wanahubiri pale. Huyo wa Jesus Ndagani, wale wa Jesus Ndagani. Mpaka unamuona anakuja kunyenyekea hapa kuombewa. Maana anaona ya kwamba tumtafuti na tu kwenda kumuita tununue hizi vyombo, ni Mungu ametupea. We are not after their money. Because sometimes this money unapewa, hujui mahali zimelala, zingine zimelala kwa mchawi na kwa waganga. Ninajua zaidi nikikuambia hivyo. Na ndizo mnakuja kupatiwa 200, 300, mmepanga laini. Wewe kama umeokoka, hizo pesa usiwahi zitamani. Praise the Lord. Nilipitia mahali wakipewa na mjumbe, maana wananijua. Pastor, sinipitia hapa, nikamwambia. Wakati mmoja nikapita na maybe amebeba punda kama hii ya maelfu na mikono. Pastor. Na anataka niingie hapo. Mimi si wa hiyo level. Praise the Lord. Hata kama huna. Bwana Yesu asifiwe sana. Amini Mungu atakubariki siku moja. Maana unaweza ichukua na iwe ndiyo chanjo ya ugonjwa wako, ndiyo chanjo ya mapepo kuvamia wewe. Maana umechukua ukakunywa soda naye, na hiyo pesa ilikuwa imelala kwa mchawi, kwa mganga fulani. Akipea hao watu, ni yeye tu atakuwa anasema. Lazima wapendwa, wakati huu tuwe uelevu. Na ndio uliona tulisema kwamba hakuna tutaenda kujenga hapa hata moja. Praise the Lord. Hallelujah. God is good. Now, mimi nataka kuongea. Kuna mahali tuliongea on Sunday about building. This is part 2. Part 2 of building our spiritual capacity. Building Our spiritual capacity. Na nikasema kuna physical capacity. Wale ambao tunafanya biashara ama tumejenga kastore kako kakiwa kadogo unakapanua ili uongezee vitu vingine. Maana ukiweka vitu vingine na utapanua ile store yako, hazitaona mahali pa kuwekwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni tunaita physical. Kuna wengine tunaona ya kwamba umenenea. Ile kama ulikuwa unaweka 26 watt. Umepimiwa na sasa umeongezea. Ukienda kuweka inapasuka. Lazima uongezee capacity, ununue nguo nyingine inatoshana na vile unanenea. Praise the Lord. Na sasa ile tunaongea zaidi si physical, ni spiritual capacity. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia mahali tuliachia pale katika second Timothy, yeah. Kuna kitu Second Timothy pia kuna jambo ambalo unaona Apostle Paul alikuwa akiongea na kijana yake ambaye anaitwa Timotheo. Na katika Second Timothy chapter 3 ukiingia verse 16 kuna mambo anamwambia, na anamwambia all scripture is given by inspiration of God. Maandiko yote inapeanwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, and they are profitable for doctrine, for reproof, and for correction, and for instruction in righteousness. Na ukiangalia katika verse 17 anamwambia that the man of God may be complete, thoroughly equipped for the good work. Man of God must be do what? Come on. Must be. Unasahau verse 14. Now, nani ana NIV? Yes. Oh, King James, okay. Yes. Maandiko yanasema the man of God must be perfect or complete. Na maandiko inasema all equipped for good work. Equipped for good work. So you must be equipped. To equip is to be kuwa you are rooted, which means uko na capacity ya kuzi-equip kwa kazi ya Bwana. Hauwezi kuwa ya kwamba huwezi mtumikia Mungu kama haujakuwa equipped. Lazima uwe equipped. Lazima uzitoe na uambie Bwana equip me. Lazima uwe na the room ya expansion ya mambo ya kiroho. Na ndio unaona apostle anaongea na kijana yake Timotheo, anamwambia Timotheo, a man of God, a man of God must be fully equipped. Lazima awe ameziequip for the good work that God has called him. Hiyo inamaanisha lazima awe na room ya expansion, kupanuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima utamani kupanuka wewe ambaye uko hapa kanisani. Ile maombi unaomba, amini Mungu upanuke na maombi zaidi. Pea Mungu nafasi ya kutawala katika maisha yako ili upate kuinuka katika area zote. Because the other scripture says that ya kwamba you must expand in all areas of your ministry. Katika area zote. Ukiingia katika worship, you are rich in worship. Umetajirika katika worship. Hautakuwa tu unaimba kale kapambio kamoja. Unajua kuna Mbeleni, because ya kutokuwa na capacity ya kuexpand katika worship. Unakuta kwamba ile kawimbo mnaimba Sunday hii ndio mnaimba the whole year. Hata watu wakikuja hapo wanajua so and so akikuja ni hiyo kawimbo, damu ya Yesu, hiyo ndio naimba Sunday hii, baada hiyo hiyo ingine, maana hamuzapeana nyinyi kuexpand katika mawazo yenu katika ya vitu vya kiroho. Kama you want to expand, lazima utafutane na wale wameexpand, lazima ulipe gharama, lazima utafute music za wale watu wametokea siku za leo na wako na music za kuabudu na zinagusa mioyo ya watu. Wamepata hizo nyimbo katika uweponi mwa Bwana. Download them from Nigeria, from America, from Tanzania. Download them from Reuben Kigame. All of them, these najua, they are singing under the heavy anointing. Don't download them from Don Moen, Integrity Worship, hizo worship team. Ukikaa na kale kako kalugha yako, kainagera Ngai wakwa every time kainagera Ngai wakwa, you bore people, you don't take them to another level. Lazima uwe na the room ya kuexpand your capacity. Sema amen. I'm talking to you. That's why najua ya kwamba tunapo hata kama ni hizo za siku hizi tuseme za lugha ya mama, tafuta nyingi za zile zina mguzo. Work on them. Sing alone. Uko kwa msitu, kwa nyumba ukiwa peke yako, record na simu yako, uimbe uimbe uimbe, alafu fungulia usikie vile unaibanga. Utaona a lot of mistake na utajaribu kucorrect. Unajua sasa kama hakuna mtu ambaye unaimba hivi hivi vocal hivi hivi tu bobo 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 na haiza rekodi, hautajua makosa yako. Ukirekodiwa ndio utajua we, kumbe kuna kuanga na makosa mengi nafaa. You will be able to work on yourself. Praise the Lord. That's why tunaongea about building your capacity for God use. God to use you. Praise the Lord. Lazima uonyeshe Mungu, na ndio unaona Timotheo anaambiwa hapa na Paul anamwambia ya kwamba build yourself. A man of God should be fully equipped and not be ashamed. Praise the name of the living God. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. Which means wapendwa, na ndio unaona ya kwamba kama utaweza kwenda na hapa na ile level Mungu anatuinua, ukiwachwa nyuma hapo utakuwa irrelevant kwa hii kanisa. Aisi utakuwa irrelevant. Ukisimama hapa hakuna kitu utaongea, it will be irrelevant. Praise the Lord. Wewe Mungu akuhifadhi hapo, lazima ukimbizane na wao. You see, right now they have been praying again for 7 days a day. So tumaliza ile ingine. Already saa hii namaliza ni Tuesday ama ni kitu kama ni Tuesday ama ni lini? Eh? For 7 days walijanjia. Mungu akanena endeni tena for another 7 days. Now tell me, tell me, tell me, how will you be able to minister to those people who are praying more than you? They are fasting more than you. What can you tell them? And you are not fasting. They are reading Bible more than you. Tell me how will you be able kuwapatia kitu cha kuwapatia katika level ya kuwainua. Ukisimama hapa, it won't be, itakuwa inaonekana kuna a lot of flesh kano, uko kwa mwili zaidi. Hata ukiongea kitu haina impact. Praise the Lord. Which means you must run with the run. Those who are running spiritually. Sema amen. I say hallelujah. We build Our spiritual capacity for God use, Mungu atutumie. Hallelujah. Najua Paul aliambia kanisa pale la Wakorintho, the kingdom of God is not about the matter of eating and drinking, but what? Peace and righteousness in the Holy Ghost. Praise the Lord. Lazima tuzitoe, lazima tuzitoe katika jina la Yesu Kristo. Now, when we talk about expanding our spiritual capacity for God use, kitu ya kwanza lazima tujue, ukiangalia katika the second King chapter 4 verse 37, nitakimbia sana sasa. Not 37, that is the second King chapter 4 verse 3 to 7. Utaangalia Elijah anaambia yule mama anamwambia yule mama that ya kwamba ameenda kwake na kumekuwa na njaa. Elisha anamwambia ya kwamba go borrow, akamwambia go borrow the empty vessels. Go borrow the empty vessels because kulikuwa na njaa. Na huyu mama alikuwa ni mzane, na kwa sababu alikuwa ni mzane, alikuwa pia bwanake aliacha ndege, na wanataka kuja kuchukua yule mtoto wamuuze, wakawe nani? Slave. Na Elisha alipoenda mahali pale, maandiko inasema ni Elisha ama ni Elisha? Elisha. Because lazima ujue kuna mambo ya Elisha na Elisha. Na kama utakuwa maandiko, unaweza enda kanisani, unakuta kama mtu anasema Elijah alisema Elijah, na ile mambo anaongea ya Elijah si ya Elijah, ni ya Elisha ndiyo analeta kwa Elisha. Kwa hivyo lazima ukue kimaandiko, ujue mambo yale ya Elijah na ya Elisha ilikuwa ni gani. Praise the Lord. Sasa Elisha akamwambia enda omba. Yeye akaenda akaomba the containers. Akamwambia enda zifungie kwa nyumba yako na kijana yako. Wakaanza kuweka mafuta, kuweka mafuta, ikajaa yote. Ilipozaa yote, akarudi akamwambia imezaa na hakuna kitu kimebaki. The Bible says the moment, because alikuwa anamwambia expand your capacity ya kupokea mafuta. Kile utaleta ndicho Mungu atakuwekea. The moment waliweka ile mafuta, mama na kijana, na hakukuwa na chombo kingine. The Bible lead us to a whole time. The Bible says so. The oil stopped. The oil did what? Stopped. Because hakukuwa na room ya kuweka kitu kingine. Now listen to me. The moment you begin God to use you in the ministry, aidha ya uimbaji, ya kuomba, ya kutoa, ya kila kitu, na umefika mahali ya kwamba na hauko na interest na Mungu, God will stop using you. God will stop releasing more to you because you are being, wewe umekuwa contented. So inakuwa ya kwamba Mungu hawezi weka kitu kingine kwako, umetosheka. Na hiyo lazima tuwe very makini katika maisha yetu wapendwa. Mungu anapokuja kuitumia. Unakumbuka ile katika the book of the Gospel of Jesus. Gospel ya Yesu kuna vitabu ngapi? Vinne. Matthew, Mark, Luke and John. Na in one of the gospel there ya Yesu, kuna huyu tajiri amevuna shamba yake na akaweka katika ghala. Akasema vile amefanya sasa hakuna kulima tena. Akasema moyo wangu keti na ufurahie, ukule na utoshe na utosheke. The Bible says what? That night, somebody say that night, the Lord God appeared to him. Akamuita nini? You foolish man. Yaani hutaki Kuongeza, kufanya kulima, kuongeza vitu vingine, watu wengine wakule. Umesema moyo wangu utoseke na kule. Usiku huo Mungu akachukua moyo wake. It is inakuwa kitu mbaya when you have no room for expansion. Praise the Lord. Wakati hauna room ya Mungu kuweka kitu kingine kwako, ulitosheka. Easily the Lord can take it because anaona ya kwamba we hauna faida kwake. Usiku huo akachukua, maana akamwambia wewe ni mjinga, wewe umetosheka na kile kitu uko nacho. And I want to tell you because Mungu anaenda kurelease breakthrough ya vitu katika maisha yetu hapo, financial breakthrough anaenda kurelease kwa hili kanisa, anaenda kurelease kwa manyumba yenu, financial breakthrough kwa biashara zenu. Usikawahi hata siku moja utosheke na kile kitu utakuwa unapata. Kuwa ukiambia Lord, I want more so that I can give to more to you, so that I can expand your kingdom more to others. Bwana Yesu asifiwe. Alipo nini kuja pale, Elisha akamwambia vitu vimefanya nini? Vimezaa mafuta ikafanya nini? Ikakoma kutiririka. Haleluya. Tunaona ya kwamba ukikataa kufanyia Mungu vitu utosheke na kile kitu, mafuta itakosa kufanya nini? Kutiririka. Na kama angekuwa na more containers za kuweka mafuta, more angetajirika. Maana Elisha alimwambia ya kwamba chukua hizi vitu na mafuta uende ukauze ukalipe deni zako na ingine mzisaidie nayo. Praise the Lord. Kwa hivyo Mungu akupatie nyinyi wapendwa, tuwe na roho na ya kujua na ya kutamani kuexpand katika area yetu ya kumtumikia Bwana katika capacity yetu. Ambie Lord, expand me. Expand me. In fact, there is a scripture. Ukiwa Bible reader, you look at your own time. It is the Bible, it is that even hell expand. Ni kama baluni. Ukiwekelea pumzi inafanya nini? Ina expand. Kwa hivyo hata hell, maana watu watakuwa wengi kule jehanamu, ndio hapa maandiko yamewekwa, itakuwa ikiexpand. The more wanakuja kuingia jehanamu, ina expand, ina expand. So unaona Mungu ana capacity ya kufanya kila kitu. Praise the Lord. So from today, the Bible says lazima utafute Bwana so that your well may not stop flowing in your life. Praise the Lord. Pray more, seek more, have time with God more katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine, because unaona there's something you can unaweza zifundisha na huyu mama katika hiyo hadithi. Ukiangalia katika even Joshua chapter number 13 verse 1 inaguza tu, ukiwa na time utaangalia katika hiyo Joshua chapter 13 verse number 1. You see, when Joshua was old and well advanced in year, the Lord said to him, "You are very old, and you are still very have a large area of land to be taken over." Praise the Lord. Na maandiko inasema that Joshua was very I want you to usikie hii. Ni mdomo amesema because anataka kuwa kama Joshua, very good. Amen. Lazima tuwe na that portion. Na maandiko inasema old, oldest, kama tunakumbuka ile tulisoma pale pale ni wapi? Inasema old, older, oldest. Praise the Lord. Amen. Old, older, oldest. So Joshua was not old and was not, nataka tuende pamoja. He was not old and he was not older. He was oldest. Praise the Lord.
Na hapa ndio unaona maandiko inasema Joshua was very good. Alikuwa ame advance in here. So I pray even you, ukiexpand your capacity yako ya kiroho, hauta die at the end of old. Utadie kama Yesu atakawia at the age of the oldest, ukiwa na miaka 90, miaka 100, na wengine wakiwa na even 110. Praise the Lord. I say hallelujah. Na maandiko inasema when he was oldest like that, Joshua alikuwa na capacity. Na ndio nilikwambia wale watu wako na capacity ya kuexpand the kingdom ya Mungu hawakufanyi hivi. Mungu akamtokezea akamwambia Joshua, ninaona wewe umezeeka zaidi, lakini they are more likely to be conquered. Ah, come on. Kuna mashamba mingi ya kufanya nini? Ya kunyakua. More likely to be conquered. Which means wewe saa hii unaona Mungu amekuweka hapa, expand capacity ya kama Mungu amekubariki katika area ya masomo, usikwamie pale kwa diploma, usikwamie pale kwa certificate, enda mpaka unyakue zote zile zinatakikana katika hiyo arena. Kuwa na PhD yako katika hiyo area, advance katika hiyo area katika jina la Yesu Kristo. Amen. I say hallelujah. Kama wewe umeitwa pale na umeajiriwa pale, usikubali kuretire ukiwa pale. Aim for the highest post kwa hiyo area unafanya. Kama ni manager ama ni CEO ako pale, amini na mimi nitakuwa CEO hapo katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio unaona Mungu anaambia Joshua, kweli umezeeka sana, lakini wewe Joshua kuna mashamba, they are more to be conquered. Praise the Lord. Kuna business zaidi unasema hey, nimezeeka. Hautazeeka. Unaona miaka imesonga. Kuna business Mungu anataka ufungue zingine pale Haringa, Nairobi. I say hallelujah. Kuna zingine Mungu anataka ufungue ingine Mombasa. Kuna area ingine Mungu anataka uexpand katika area ya biashara, uwe ukienda Dubai kuchukua vitu pale Dubai na unaleta hapa Chuka Ndagani. Zingine unapeleka Haringa, zingine unapeleka kwa kampani yako Nakuru. Come on. I say hallelujah. Na ndio unaona Mungu anaambia Joshua, Joshua alikuwa anasema amezeeka. Mungu akamwambia, kuna mengi, there are many more to conquer. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio Joshua aliomba akasema, Lord, give me what? My land. Akiwa na hiyo miaka akaomba Mungu, nipatie hiyo land. And by that time Joshua alikuwa na miaka 80 years. Ndio? Eh? Caleb ni Caleb. 85 years ni Caleb huyo mwingine. Caleb alikuwa na miaka 85. Na anaambia Mungu nipatie nini? Huo mlima. Praise the Lord. Ananiambia Caleb anaambia Mungu nipatie huo mlima. Joshua alikuwa more than that. Ukisikia maandiko yanasema alikuwa very old. Alikuwa huyu ni mtu alikuwa amefika miaka 100. Na still anasema Lord, niko na nguvu ya kuconquer hiyo mashamba na mola. Bwana Yesu asifiwe sana. Si Mungu akupanue, si Mungu akuinue. Usiangalia kwamba unasema sitaajiriwa, miaka imesonga, biashara haifanyi, sifanikiwi, sioni kazi, hii masomo sijui nini. Si Mungu akuambie kuna more for you in a store katika jina la Yesu Kristo. Anza kupanuka, kuambia Bwana, expand my capacity. Hallelujah. Ndio unasikia wewe tunaongea mambo ya 5 3000 sita, 3000 huwezi kaa hapa.
Lazima tu expand our capacity ya kuwaweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Somebody say hallelujah. Na ukiangalia katika Proverbs 7 verse, sorry, Proverbs 23 verse 7, na hii andiko nimeliquote mara nyingi sana. Mara nyingi sana. Proverbs 23 verse 7. As a man thinketh, as a man thinketh, not so he is. It's not a light quotation nimequote mara. As a man thinketh in his heart. Usiwe na haraka ya kusoma maandiko. As a man thinketh, so in his heart, so he is. Na wewe unasema as a man thinketh, so he is. Unaacha hata kaportion kanasema in his heart. Maana hapo ndio chanzo ya mambo yote. Na shetani anataka uruke hapo uende so he is, lakini hautajua as a man thinketh ni nani, wapi? Kwa moyo wake. As a man thinketh in his heart. Hallelujah. So he is. Ndani ya moyo. Na ndio katika Jeremiah 17 maandiko inasema Mungu, moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu kuliko vyote. Ni Mungu anayefanya nini? Anayechunguza. Wacha Bwana akuchunguze moyo wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu sema amen. Hallelujah. So lazima hii andiko uliweke hapo mbele ya Biblia yako uwe ukiangalia ndani ya kwamba as a man thinketh in his heart, so he is. Na in the book of Matthew, remember the same Jesus alisema that ya kwamba you see, moyo wa mwanadamu una udanganyifu mwingi sana, lakini ni Bwana anaujua. Hallelujah. Now lazima kwanza uexpand capacity ya kupokea kutoka kwa Bwana kwa moyo wako. Acha kubadilisha vile unafikiria, vile unaona na vile unatazama. As a man thinketh in his heart, so he is. Wacha tuende kwa hii. Nilikuwa nikitaza katika Matthew 12 verse 34 to 40. Maandiko inasema again, hii mambo ni ya Yesu. Yesu anasema namna gani? For out of the abundance of where? The heart, the mouth speaketh. Kutoka kwa moyo, kutoka ndani ya moyo wako, mdomo wako hufanya nini? Uongea ama utamuka. Out of the abundance of the heart, the mouth speaketh. Na katika Proverbs hiyo tumesoma hapo 27, 23:7 inasema naye nini? As a man thinketh in his heart, so he is. So kama unahitaji kuexpand capacity yako Mungu akutumie, lazima kwanza you deal with your heart. You deal with your heart. Mungu acha kudeal na moyo wako. Na ndio unaona Daudi anasema katika Zaburi zake, Bwana chunguza moyo wangu na uone kama kuna jambo mbaya ukaliondoe. Lord, judge my heart and you see if there is any wicked thing in my heart, and Lord, you remove it. So begin to deal with your heart. Whatever things will cause you to go to hell, it is the things not of the mind, it is the things of the heart. Praise the Lord. Even when you forgive, you don't forgive from the mind, you forgive from the heart. Bwana Yesu asifiwe sana. Begin to deal with your heart. Ukisoma katika Proverbs inasema ya kwamba kuna ile wimbo tunaimba, linda linda moyo wangu kuliko vyote, eh? Kuliko vyote uko nazo. Linda linda moyo wako kuliko vyote vyote, eh? Kesa sana Unajua hiyo tune. Kesha sana ukiomba. Linda moyo wako kuliko nyumba yako, kuliko kazi yako, kuliko gari yako, kuliko mshahara wako. Moyo wako ni important kuliko vitu vyote uko navyo, because moyo wako ndio shetani anautafuta aingilie akupeleke jehanamu. So guard your heart. Praise the name of the living God. Somebody shout hallelujah. Now, unapoangalia katika Matthew 4:4, inaitwa Matthew 4 verse 19, wakati Jesus aliita his disciples, aliwaambia, "Come, follow me and I will make you." Praise the Lord. Aliwaambia, I will make you. Okay, start kwenda because he told you, I will make you the fishers of men. But then I want to stop there. I will make you. Which means kama una maono na unaomba God expand my spiritual capacity yangu ili unitumie, lazima ujue ya kwamba you must depend on God 100% to use you. Praise the Lord. Alisema, "Come, follow me and I will make you." Jesus is a maker. Jesus is a maker. Lazima akuunde, lazima akutengenezee. Siku ya leo kuna hii kamoto inaitwa oven, inapanda juu na chini mpaka kitu inakuwa na moto mara moja. Ama unapika na ngasi ina mara moja chakula inakuwa imeiva. Mungu atafanya hivyo. Mungu atatumia ile tunaita kuni. Moto wa kuni hauishi haraka, naye huo moto unaweza kuwakisha na uende Nairobi na ukute ugali unawaka. Praise the Lord. Mungu atatumia kuni akuunde, akumake. Praise the Lord. Na akienda kukumake usiwe na haraka. Mungu hakuangi na haraka ya kukutengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapoamua na kutengeneza kwa sababu anataka kukutumia, ata expand capacity yako, you will take time on you. Praise the Lord. Hapa nimeangalia so many men of God and women of God. Nimeangalia kama huyu amekufa juzi kule Marekani akiwa na miaka was it 900 years? Jimmy Swaggart. Jimmy Swaggart. Hao ni watu waliacha kuhubiri miaka ya 40s. Praise the Lord. Angalia mtu kama Kathryn Kuhlman kutoka huko Marekani, huyo mwanamke hakuna mwingine alikuwa na glory ambaye isiyo ya kawaida. Kathryn Kuhlman, ile miaka ya kitambo sana 1930s, Kathryn Kuhlman walikuwa wanahubiri. Wakati huo wengine hatukuwa tumezaliwa, hata baba yangu hakuwa amezaliwa. There are people who have paid the price to serve the Lord. Angalia mtu kama T.L. Osborn. He died, akatoka na amehubiri hapa Kenya zaidi ile miaka ya 70. All these preachers unaona akina Bishop wakubwa, akina Bishop Lai, akina Bishop hao unaona Kitonga, hao akina Bishop wale tumeona in our nation, even our bishop. Many of them, they got saved during T.L. Osborn because he was preaching in 1970 in Mombasa, in Kenya, in Kisumu, all over. Now those people, they got saved wakati huo. They are the bishop of today. And those people, they paid price ya Mungu kuwatumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Which means don't think ya kwamba it is just an overnight. I listened to Bishop Lai yesterday. Unajua Bishop Lai? Eh? He's going at 70 now. Na akasema when he went to Mombasa, he has preached there over 40 years. 40 years. Na anasema it was not easy to kupasua Mombasa.
Majini wakati alienda ilikuwa inakuja inatembea, mnapitana nao kwa njia, wachana na wakati huu. Na akasema ya kwamba one day akiwa pale alikuwa ametoka kuhubiri, mtu mmoja akakuja, alikuwa anaonekana Mwarabu, na akamwambia babangu amekufa, sijui nipatie kile uko nacho, mimi ni jirani wako hapa, nitaenda kufanya nini, kumrudishia Kilifi, nikirudi nitakurudishia pesa. Lakini kwa sababu ya upendo ule ako naye akampatia 500. Alipompatia 500 akaenda. House girl wake wakati huo akamuita dad, huyo mtu umepea hiyo pesa si jirani wetu, nimesikia akikuambia ni jirani wetu, si jirani wetu. Haya, akaitwa kuhubiri somewhere else hapo Mombasa, katika KMTC. Kabla za hilo kuhubiri pale, wale walikuwa wanaanza mtango kumwambia, hey, pastor, unaitwa hapa, kuna mtu ana insist lazima akuone. Roho wa Mungu akasikia the Holy Spirit akamwambia enda. Alipoenda akakumba ni ule mtu alimuomba 500. Alipokuja akamuuliza, hey, nimekuja. Akamwambia, mbona umejua niko hapa? Akamwambia, we monitor you, tunajua hapa mahali unaku na ile mikutano uko naye tunajua. Na alimuita kwa jina lake na wanaongea. Akamwambia barabara hiyo mambo yote, na akamwambia kila hata ukiwa kwa gari mahali huko tunaona, tunajua mahali huko. In the spirit, Roho wa Mungu akakuja kwa bishop huyu mchungaji Rai, akasema in the name of Jesus, yule mtu akavanish, akapotea. Kumbe ilikuwa ni injili. Praise the Lord. Wapendwa, let me tell you, hata hapa si lazima tusimame vizuri. Na from that time ndio alipata breakthrough. Walijaribu kumuua wakashinda. Akasema alikuwa anaombea kule kunaitwa Ngolila, inaitwa Ngolila nini? Ngolila Heights huko, akiomba akiomba ili kanisa ikue. From that time ndio majini iliondoka Mombasa. One night pepo ikakuja ikamwambia Lucifer mwenyewe, Mombasa tumekuachia, tumeenda kwa sababu ya maombi, which means he paid the capacity ya Mombasa. So wale wanaenda kufungua kanisa siku hizi hawapitii ile alipitia, maana alilipa nini? Gharama. Wengine wanaenjoy favor yake. Praise the Lord. So that way I want to tell you, even here, kile kitu tunaenda kufanya hapa na tunaomba, tunavunja. Let me tell you, wengine watakuja nyuma yetu, itakuwa rahisi kwao kupenya. Amen. Na wengine hawata unajua kuna wengine wanakuwa na tamaa, wanataka kutumiwa na Mungu mara moja, wanataka kufanya mikutano nini, social media waonekane mara moja. Mungu afanye namna hiyo. Kama ukiziinua pale, Mungu anza kuinua, atakuleta hapa chini. It doesn't matter how long it takes. Nimeona wachungaji wengi wameinuliwa pale, wanaletwa hapa, maana waliziinua wenyewe. Ngojea Mungu akuinue wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akutamani akuinue wakati wake katika jina, na akikuinua hautamalizika katika jina la Yesu. Mungu akiinua hiyo biashara yake wakati wake, familia hiyo wakati wake, nataka kukuahidi ya kwamba hiyo baraka itadumu. Neno la Mungu linasema the blessings of God added no sorrow in it. Baraka za Mungu hazileti nini? Majuto. Mungu akikubariki na hizo baraka hazitakuwa majuto kwako, lakini hizo baraka kama si za Mungu zitakuwa nini? Majuto. Utakuwa unauliza kuwa hii utatesheka, utakuwa every time you are crying, uko na pesa you don't enjoy, uko na kila kitu you don't enjoy, maana hizo baraka si za Mungu, ni za majuto. Mimi naomba ya kwamba katika hili kanisa na wale wanasikiza, kile Mungu anawapatia na hizo baraka hazitakuwa majuto kwenu, mtafurahia, mtaenjoy katika Jina la Yesu. Ni kwa sababu gani? Umekuwa na Mungu na amekutengeneza. Akaambia disciple, follow me and I will make you. May the Lord make you. Akikumake uwe a millionaire, akikumake uwe the powerful man in the God, hautakuwa na kiburi, hautakuwa na maringo. You will bow to the ground. Praise the name of the living God. I say hallelujah. Unajua God is raising us here. And I've seen some these young pastors, they are just inuka hivi hivi hivi. Na unapoinuka hivi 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 na mmefanya mikato yao, unakuta akitembea hapa ako na 7 bodyguards, wengine wako pande wengine, na ni mtu ambao na masinga kama 10 wanamulinda. Eh? Ni kama huyu Mungu hata kama kuna watu 100, hata 1000, unakuta unalindwa kila kona, kila kona, kila kona, kila kona. Huyu Mungu wako hawezi kukulinda. Kuna mahali tunaona Yesu ako na mabodyguards ama Peter ama Paul. Unajua hao vijana wanachukua hii injili wanazifanya vile wanakopi mambo ya dunia, wakiona uhuru ama a president ama a governor vile analindwa, na wao wanataka kuleta vitu physical katika vitu vya kiroho, vya kiroho. Vita vyetu si vita vya kiroho, vya damu na nyama. Vita vyetu ni vya kiroho. Oh, hallelujah. Mimi naomba hata tukifika hiyo 3000, sitaki kuona mtu akinilinda ati ana mwingine pande hii, mwingine pande. Siku ile mtaona hiyo, mjue Mungu aliondoka kwangu kitambo. Siku ile mtaona hiyo, Mungu hayuko hapo, tafuta kanisa ingine uende. Hapo ni kwa vituko na sarakasi. Hallelujah. Nakumbuka wakati walikuja kwa Yesu kumchukua usiku ile na marungu na mapanga. Yesu akamwambia, nilikuwa nikihubiri hekaluni mwenu kila siku, mbona hamkunichukua, hamkunishika? Lakini wakati wangu umefika. Akamwambia, you want me? I'm here. Akafanya mkono hivi, wakaanguka wote, wakaanguka wote. Akamwambia, mnafikiria baba yangu ana uwezo, ningeita 10 what? 10 legions of angels, 10 legions of angels. Na according to the battalion ya jeshi, battalion moja ya jeshi inapaswa kuwa na askari 100,000. 100,000. Hiyo ni battalion moja, kikosi kimoja. Kama vile tunasema Kahawa Garrison, kama vile tunasema Laikipia Air Base, vile tunasema Lanet. Inapaswa kuwa na maaskari ngapi? 100,000. Na Yesu anasema, mnafikiria singeita baba yangu alete 10 legions of angels? Kwa ni ngapi? Praise the Lord. That is million. A million angels wakuje wamu protect. Lakini anasema kwa sababu iliandikwa, haleluya, ndio mimi nazipeana kwenu. Hamwezi nishika kwa nguvu, nimezileteni kwenu, nimezileta. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio nikasema ya kwamba may the Lord bless you. May the Lord lift you. Na Mungu akikuinua usitokee na malingo ingine. Kuna watu huwezi salimia, kuna watu huwezi ongea nao, wa kazi hii. Humble yourself to the cloud. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, hallelujah. Wasikize wengine, mtakuwa hapa na company zenu. Sikiza hawa wafanyikazi umewaajiri, usiwasauti, don't even sack them aimlessly. Ongea na wao katika jina la Yesu. And utaona vile Mungu atakuinua kiwango kimoja mpaka kingine katika jina la Yesu Kristo. Yesu akasema, come follow me and I will make you. From today, iwe na expansion, desire Mungu akumake. Hallelujah. Desire Mungu akufanye nini? Akumake. Unaona wakati alimake Huyu tunaita Peter and John, wakakuta kiwete pale, wakamwambia, what we have is what we can give. You only give what you have. Tell your neighbor, you only give what you have. What you don't have, you cannot give it. Huwezi peana. Praise the Lord. Walipoenda pale wakamwambia, sio wandegora tu, but what we have. I pray in the name of the Lord, the church, go to us at a new level of the Spirit, so that upokee vitu uponyaji, upokee gharama za uponyaji, upokee gharama za kutenda miujiza. Mtu akikuja hapa unamwambia, what I have, you don't have to wait for the pastor, you are healed. Uko hapa, uko na kansa, receive your healing in Jesus name. Chua, analala hapo chini dakika mbili tatu, namwambia enda ukakuwa tested. Na sasa anakuja hapa na cheki ya kwamba nimeenda nimefanyiwa air whatever yote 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 na nimeonekana hakuna kansa. Unauza, na yule aliniponya aliniambia ni hii kanisa. Na wewe hata ubiri hapa unakaanga kule ukifanya mitaro na kusafisha huko. Because anointing ikishuka hapa kila mtu anapokea, ako mbele ako nyuma, uko na uwezo. Kaa kwa Yesu akutumie. Hallelujah. Now, katika Luka dakika 10 hivi nimalize. Katika Luka chapter 2 verse 20, wakati Yesu alikuwa akikua, maandiko inasema Jesus alikuwa na capacity ya kukua, atumike na Mungu. Na maandiko says what in Luke chapter 2:40 inasema he grew strong in the spirit. Number one, alikuwa na capacity ya kugrow strong in the, not physical, in the spirit. And I pray in the name of the Lord, begin from today to desire to grow in your spirit. Unajua, you can tell me is you. Let me tell you, you is not you. The pastor came your enemy you see here, he is not the one. He lived in this shelter. His spirit lived in this shelter. There is another pastor Edwin who you have not seen. You will see him when Jesus comes. Praise the Lord. I'm living in this shelter. Hii ni hema. Hii ni nini? Hii kimwili ni hema. Hema ikimaliza kazi yake inafanywa hivi, inatolewa. Na wewe sio wewe, wewe ni the spirit. Sema I'm the spirit. Yeah, the breath ile Mungu aliweka wakati alikufa akapulizia. Wewe hiyo pumzi ya Mungu ni wewe, akapulizia kwa hii nyumba. Na ndio unasikianga maandiko yanasema so and so ametuacha. So and so amefanya nini? Alituacha jana usiku. Alikufa. Alituacha. Huyo alituacha ni nani? Na tunaona mwili wake hapa, tukienda mochari hapo hapa, kichwa yake iko, miguu iko, hata nguo zile alikuwa anaweka ziko. Sasa mnaongea uongo kwa nini ametuacha? Si mtamuona hapa? Come on. Which means sio yeye aliyetuacha, alikuwa akikaa kwa hii nyumba, yeye ameenda. Come on. Tunaelewa wapendwa? Ni kama sasa watu waseme kanisa la Deliverance, kanisa lile liko pale Chuka tu, baada ya ibada tukiondoka hapa, kuna kanisa itabaki? Itabaki ni mabati na chuma ndio imebaki. Kanisa imeenda. Maana kanisa si nini? Si hii mbao na hii mabati na hii mawe. Kanisa ni kitu kiko na uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe ukiondoka kwa huu mwili, umeacha mwili, sasa si wewe, wewe ni spirit, umerudi kwa yule alikuwa anakuambia pokea pumzi yako, you are the spirit. Na ndio maandiko inasema Jesus grew in the spirit. Listen here, and filled with Wisdom. Alikuwa kwa roho na kukua kwa hekima. Mimi naomba mkueni kwa hekima. Kumtumikia Mungu kuweni kwa hekima. Na katika James, sema katika James. James is the brother of Jesus Christ. Na walikaa na ndugu yake sana na akamwelewa. Katika James, maandiko inasema anybody ambaye ana wisdom, let him ask from God. Let him pray and ask from God. Huwezi ombea Mungu mtu apokee nini? Wisdom. Only you go there to ask. You cannot pray. I pray, receive wisdom. No. Maandiko inasema tu, hiyo ni kwenda kinyume na neno la Mungu. Kama wewe hauna hekima, enda mbele za Mungu uombe hiyo nini? Hekima. Bwana Yesu asifiwe. Unajua vile tunaona maandiko yanasema we do not have, kwa sababu hata tukiomba tunaomba katika njia isiyo stahili. From today begin to pray, God give me wisdom. Wisdom ya kudeal na biashara yako. Amen. Kama nyinyi wa mama, omba, God give me wisdom to deal with my husband. Wengine they are very crafty. Lord give me wisdom ya kudeal na huyu mzee. Hallelujah. Kama hautakuwa na hiyo hekima, kama hautakuwa na hiyo hekima, maandiko yanasema enda omba Mungu akupee nini? Hekima. Hekima hauombewi, ni wewe mwenyewe usipeane kwa hekima na uambie hekima, nimekuja, give me hii hekima. Praise the name of the living God. Somebody shout hallelujah. Yesu anasema he was filled with wisdom and the maandiko inasema and the grace of God was upon him. The grace of God. Alikuwa katika hekima, akakuwa katika Roho Mtakatifu wa Bwana, na pia akakuwa katika na Mungu neema, the grace, and the grace of God was with him, and the favor of God was with him. So I pray that ya kwamba also mkue katika capacity yenu kuwa na the grace, grace ya maombi. Unafikiria hao wanaomba hapa walikuwa wakiomba wiki ile ingine? Hiyo ni grace. Kama uko na hiyo grace, usijaribu. Praise the Lord. You need grace. Grace ni ya kukupeleka kufanya mambo yale hauwezi fanya with a natural body. Hiyo ndio neema. Ile mambo neema uko naye huwezi fanya na mambo ya natural body. Mungu akupatie grace ya kurembesha kwako. Watu wakipita hapo wanatoa kofia na miwani. Aya, hapa ni kwa nani? Wanaambiwa hapa ni kwa Ojwang, yule ambaye anaibanga pale, ule mzee anaibanga pale kanisa akiruka. Ah, kwani amezeka kama paradise. Grace. Hallelujah. Mungu anakubariki, unakuwa na mbuzi kama unalima na kuku. Hizo kuku zinakuwa zinataka mayai mawili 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 mawili, zingine zikitaka moja. Unajulikana kwa kijiji yote. Hallelujah. Unajulikana kwa kijiji yote, watu wanatoka mpaka Embu, wanatoka Tharaka, wanatoka sehemu, wakikuja kutafuta ile kuku inazaa mayai mawili, na hiyo unakuta umekasirikia hapo na umeziombea kwa imani katika jina la Yesu. I've seen it. Mtu akaenda tukaona naye somewhere akaniambia, "Pastor, mimi nimestuka." He's very committed in the church. Akaniambia, "Niliomba na kuku zangu in fact zinakaa kama yai mawili mawili." Praise the name of the living God. For with God nothing shall be impossible. Hata wewe kama yake ilitoka bibi, hata yako inaweza taka bibi. Na unajua ikijulikana hivyo kwako Honda haitatosha, itakuwa na demand. Bwana Yesu asifiwe sana. And then maandiko inasema kwamba and Jesus increased in wisdom and Stature. Praise the Lord. Increase in wisdom and may you increase katika hekima. Ambia Bwana, nipe capacity ya kuincrease katika hekima na katika umo. Praise the Lord. Lazima uincrease kimwili katika stature, unaonekana uko sawasawa. Stature yako inaonekana uko sawasawa. I pray miili yenu iwe sawasawa. Si ukitembea upepo ukikuja unakuangusha hivi, hauna nguvu. Nakaa kama uko na kwashiorkor. Hapana. Lazima status yako ukitembea watu wanatoa nani wamepita. Huyo ni mwingine ako na biashara kubwa, na ile unaona pale ni yake ya manguo. Anafungua mitumba, ameleta mitumba fote kutoka Gikomba, na tunasikia ilikuwa imetoka China. Tunaenda hapa. Step up. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio tulisema hii kanisa tunaomba status tufanikiwe hapa. Si wote tuwe slim, wengine wawe na matumbo, wengine na vipara, wengine wanene, wengine tukia. Come on. Hata hii kamera ikichukua hiyo picha ya hiyo kanisa watu wanapendeza. Lakini sio tuwe tunatembea hivi. Kama pale, Somebody shout hallelujah. Tukiita mtu wa kufanya announcement hapa, mzee fulani akikuja hapa, vile amesimama hapa, steta yake, anatoa miwani kama ingine nimepewa hapa, nimekuja, anainua hapa kwa kichwa, anasema watu wetu, ile kanisa tunajenga pale ya 3000 shida. Sasa hivi ameweka miwani wapi? Na hizo madoido ya kiroho steta. Tunataka tafadhali kila mtu atupee 50,000 hapa. Na ndio nimeambia mchungaji aketi. Sasa hiyo anaongea, anahema. Praise the Lord. Anasema mimi nimetoa 500,000 zangu, 500,000. Mzee mwingine anatoa 100,000, mwingine 50,000, mwingine hivyo, mwingine hivyo. Vijana wametoa pale 10,000, what have you. Kuangalia katika mchango mmoja unakuta tumetoa milioni 8. Amen. Tena mzee anaketi anasema nimeshukuru, mubariki. Akitoa stairs hapa inabidi kijana akuja mshike mkono ili aketi. Status. Come on, sema status. Hallelujah. I say status in the name of the Lord. Yesu alikuwa na umbo, alikuwa na pendeza, alikuwa handsome. Praise the Lord. Umbo ya Yesu, usifikirie Yesu ukienda pale ni mtu ako hivi. Yesu alikuwa na status. Ambia Mungu akupe status. Praise the name of the living God. Tena maandiko inasema ya kwamba and in favor with God. Na alikuwa na nini? Na kibali na Mungu, favor, God's favor. May that God's favor rest upon you in the mighty name of the Lord. God's favor. Kwa sababu umeingia katika eneo ya kwamba ni favor inafanya kazi. Na ukifika katika favor inafanya kazi, watu watashangaa. Amen. Ile mambo utakuwa unafanya, wengine watakuwa wanastuka kwa sababu ya favor. Tulienda kwa Mama Wambui kitambo kidogo, kulikuwa mvua imekataa kunyesha, kanyesha hivi zake shamba ilikuwa evergreen, mahindi iko hivi, mpaka majirani wanakuja kuangalia. Mpaka namuuliza Mama Wambui, kwani unawekanga maji? Haki hapana, ni favor ya Mungu. Na alivuna mpaka watu wakashangaa. Mimi naomba saa ile mambo ya watu wengine haifanyiki, ifanyike kwako kwa sababu ya favor, katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu ya favor. Mungu amekuangalia hivi, favor ni kupendelewa. The other word of favor ni kufanya nini? Kupendelewa. Kupendelewa. Tu umependelewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, hallelujah.
May that favor come. Unafungua na biashara hivi, Mungu anasukuma watu kama silaha kwako. Mpaka watu wanasema, unajua huyu aliendea nini? Kamuti ya kufanya nini? Hakuna kamuti, ni Yesu tu. Favor, favor, favor. Hiyo favor ikuje kwako katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Katika jina la Yesu Kristo. Na the other thing, Acts chapter 1 verse 12 to 14, Jesus instructed them and akawaambia ya kwamba waende pale katika upper room. Na wakamwambia ya kwamba they should not leave upper room until they will be filled with the Holy Spirit, which means to expand our spiritual capacity. Mungu atutumie, hatuwezi tumika bila kupatia Roho Mtakatifu awe ndani yetu na amechukua nafasi ndani yetu. Praise the Lord. Wangeenda kuhubiri, lakini Yesu aliambia, don't go. Sasa hiyo Yesu ameenda, Biblia inatuambia, akienda akamwambia msitoke hapa, mwendeni kule katika hapa mpokee, maana sasa hivi mko na capacity. Mwende pale. Wakakaa pale, wakangojea Roho Mtakatifu, wakakaa, wakazazwa na Roho Mtakatifu. Baada ya kuzazwa ndio walitoka. Na maandiko inasema Peter akatoka hapo nje akawaambia, hatuzalewa, hatuza kunywa mvinyo, tumelewa Roho Mtakatifu. Akamwambia saa hii ni saa 3 na hakuna pombe imeiva saa hii. Na maandiko inasema baada ya hiyo Peter akawahubiria watu 3,000 wale tunataka kuhubiria, na aliwahubiria only with one single day, siku moja, hata ni kwa saa moja, na watu 3,000 wakajoin kanisa ya kina Peter baada ya wao kujazwa na nini? Which means Peter alikuwa na capacity, alikuwa amestretch capacity yake ya kuongea mpaka wakasikia. Maana inasema walikuwa wanasikia kama wanakatwa ndani za roho zao. Peter akiongea walikuwa kama wembe inawakata kwa roho zao, Peter akiongea, na wote watu 3,000 wakaokoka, wakampokea Kristo kama Mwokozi. Wakati uko na capacity utaongea hapa na kuna Roho wa Mungu ndani yako, tunasikia kama tunakatwa katika jina la Yesu. Praise the name of the living God. Jambo lingine, yeah, because tumebakiza just only two of them, then nimalize because sitaki kuja kuongea hiyo on Sunday. Then katika ukiangalia katika Acts 19:13, at your own time read kwenda hapo mbele mpaka 20, kuna the sons of Sceva. Wale sons of Sceva walienda kukemea pepo, hawakuwa na capacity ya utakatifu, hawakuwa na capacity ya Yesu ndani yao. Wakaambia wewe mwendawazimu, wewe toka toka. You know the story. Those mwendawazimu jumped on them. There were how many of them? There were 5 of them. Wakapigwa, wakatolewa nguo, wakawa naked, karibu wakufe. Watu waliposikia habari ile kule Israeli walistuka na wakashangaa, and the fear of the Lord ikaingia katika ule mji. Praise the Lord. Which means lazima uzitayarishe spiritual capacity yako ya kukabiliana na mapepo. Usiike, ambia mwenzako usiike. Praise the Lord. Uliona mwingine akemea pepo, wewe unaenda kukemea na huko umeziandaa au huko umeziprepare. Wale hawakuwa capacity ya utakatifu wao na kumpokea Kristo haikuwa, walipoenda mapepo ikawa overcome. Mimi naomba ya kwamba hapa hakuna mtu atakuwa overcome by any demons na pepo yoyote katika mji wa Chuka hapa Ndagani, katika jina la Yesu Kristo. The Lord has given you power and authority to overcome them and to dismay them, and they are under your feet. Mapepo yako chini ya miguu yako katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine nimalizie. Jambo lingine katika Matthew 12:29-30, how can you enter into a strong man house and plunder his good unless you first bind the strong man? Hii maneno ni ya Yesu katika hii Mathayo 12:29-30. Yesu anauliza, utawezaje Na nini? Ako na nguvu na umfunge. Inawezekanaje? Lazima uwe na capacity, uko na nguvu kumshinda. Yesu anasema utaweza kuchukua vitu vyake? Atasema lazima uwe na nguvu kumshinda ili ufanye nini? Umshike na uchukue mali yake. So lazima you build, you stress out, you build your capacity. Na ndio unaona ya kwamba vile tumekuja hapa katika Ndagani, we are building our spiritual capacity. Lazima tunyakue huu mji, lazima watu waokoke. Ah, hallelujah. Lazima kuwe kanisa ya kidini haina nguvu hapa Musi wa Ndagani. Ile kanisa iko na nguvu ni kanisa ya Yesu. Somebody shout hallelujah. People, they can say they are coming to church with the cigarette. Ujipombe zingine wameweka huku kwa makaratasi, katika nini, katika mifuko yao. Wakitoka kwa ibada wanakunywa, wengine wanaenda kwa compound ya kanisa wanavuta sigara, wanarudi kanisani pale. Wengine wako na tobacco, they are sneezing hiyo the same church, na wanajua ya kwamba wanaenda mbinguni. That's the lie of the devil. Lazima we come out, we bind the strong man wa Ndagani. Bwana Yesu asifiwe. Na tuambia kwamba lazima muokoke, lazima mukombolewe katika jina la Yesu Kristo. Na lastly, hallelujah, oh hallelujah, lastly ni lazima tuelewe ya kwamba tunapo build capacity, we are not depending on our own strength. Praise the Lord. Lazima tuangalie Bwana. Maandiko inatuambia hata they trust in, katika Zaburi, hata they trust in what? In chariot and horses. But we shall remember the name of our Lord God. So tunapoambia Bwana, tunaambia Mungu hatuna uwezo. Wako ni nini? Wako ni my weaknesses. Lord, I pray from today, begin to use me. Begin to prepare me. I'm ready. Whenever you send me, I will go in the mighty name of the Lord. Tukifanya hii, because very soon tunakuja, utakuta kutakuwa na ma own cells kule slaughter, kule chini, unakuta watu wanaweka laini hapo, wako naomba, unawawekelea mikono na wanapokea uponyaji katika jina la Yesu. Amen. Unawatabiria katika jina la Yesu Kristo. Mpaka watu wanauliza, hey, tumekuja kwa ushirika. Na yule mama anatabiria hapa, ako hapo. Na tuongei mambo ya wale wanatabiri mambo ya uongo. Yule ndiye anakuloga. Unaona yule kwa upande hii, huyu ndio ako na hii na hii, anakufanyia 1 2 3. Tunasema mambo ya prophetic, ya mambo ya kiroho yale yako sawa. Kwa hivyo naomba Mungu aachilie hiyo roho ya prophetic ministry katika maisha yetu. Hallelujah. Maandiko ina wakati Paul anaongea na mambo ya prophetic na gift za kiroho, anasema desire to prophesy. Some of you have no desire of prophesying. Paul anasema ya kwamba desire to do what? To prophesy. And the word of God says in the book of Psalm, Zaburi, God will meet your heart desire. So from today begin to desire to prophesy. Hatutaki kanisa iwe ya mwalimu peke yake. Mtu anakuja hapo, unajua teachers they teach the word. Udogo anasema yeye ni mwalimu wa neno. Unakuta mtu anakuja hapa point 1, point 2, point 3, finally hiyo yote they know how to structure their sermon. Hallelujah. So tunataka hii kanisa iwe na teachers, pastors, evangelists, the prophets and the apostles. Amen. Na hii vidole vitano tukienda kumalizia, desire uwe kidole kimoja hapa kwa hizi vidole. Usiangalie zako, angalia zako, because ni the same. Desire uwe kidole kimoja, mkano, desire uwe kidole kimoja. Hii kidole kidogo ni nini? Ni teacher, ni mwalimu wa neno, Wa neno ndio anakuwa mfupi. Kidole kidogo ni mwalimu wa neno. Atawasokoa na maandiko hapa, muachwe mkiwa na wazi. Maana anajua maandiko na huduma yake ni ya nini? To teach. Hii kidole iko hapa, tunawekanga pete. Hii ni nini? Kinaitwa, hii ni mchungaji. Ni nini? Pastor. Pastor. So lazima udesire kuwa pia mwalimu, desire kuwa pastor. Because hatuwezi kusema ya kwamba tutakaa hapa na kanisa hii moja. Tunahitaji kufungua makanisa kama mengine 20 hapa. Na some of you, you are pastors, lakini you are dormant. Lazima tutawapeleka huko. Amen. Wengine tufungulie Mungoni, wengine Shirota, wengine pale Chuka General, pale hospitali hakuna kanisa, zingine kule kwa Mama Wamboi, wengine huko, wengine huko. Desire. Praise the Lord. Na kuna hii kidole kikubwa, hii ingine kidole kikubwa, hii ni evangelist. Hii ni nani? Nini? Evangelist. Lazima you decide kuwa nani? Evangelist akiingia hapa, yeye asomi kama hii maandiko nimesoma mengi. Evangelist akiingia hapa, hata kanisa viti, utaona hakuna haja kukaa na viti kanisani. Maana ataingia tu katika pale John. Anasema in the book of John, and Jesus went. Kila mtu afunge Biblia. Jesus went. Hallelujah. So kile kitu evangelist zaidi anaona ni dhambi. Evangelist kazi yake ni nini? Ni dhambi. Na mkikosea kuwa na evangelist kanisa anaweza kufukuza watu wote, ama kanisa iwe tu hakuna kitu kingine. Wakiona gari dhambi, wakiona kiti dhambi, wakiona maua hii the worship, wakiona hii shetani. So yeye anaongeanga mambo ya dhambi, dhambi, dhambi. Wengine na anaweza hubiri mambo ya dhambi kanisa for one year. So hiyo kanisa kama iko na mwalimu wa kupeleka watu katika neno, utakuta itasema evangelist nyingi sana. Hata katoto kasema mtu akisimama hapa, hallelujah, glory, Jesus wept, Jesus wept. So unakuta they are not grounded in the word. Wako so ako tu katika surface. Hallelujah. Na anasaidia na hata naye analeta watu wengi katika ufalme. Na katika Isaiah kama inatuambia wale ni Isaiah ama nini, wale ataleta wengi katika ufalme watang'ana kama nyota. Praise the Lord. Those who bring many to the kingdom, they will shine like what? Stars. Tukifika mbinguni. Kwa hiyo maevangelist watashine kule mbinguni. Hallelujah. Haya, tumesema hii ni nini? Evangelism. Hii ya tatu hii. Hii na ndio inaenda ya point watu sana. Hata mkosana mtu wewe aufanyangi wewe afanyi na hii afika kadogo ama hii kikubwa wewe kila mtu anakufanyanga hata kadogo. Ah, hii kidole naye hii ni prophet. Sema prophet. Prophet ana point. He tells the future. He tells what shall come next week. Kwa hivyo prophet ana point, ana point. Hallelujah. Na tunaomba hapa kanisani tuwe na manabii wengi. Baada ya kuhubiri tunaita Mukami the prophet. Mukami kuja utabiri. Nasema nasikia Roho Bwana ananiambia hapa kuna mtu anachezea hii kazi. Wewe dada, simama. Kuja hapa. Kwa nini unadharau kazi ya Mungu hapa? Na Mungu amenionyesha so hii kazi, na wakati kuna prophet watu wanafia sana in the church. They fear sana. Kuja wewe kijana, ulilala wapi usiku? Mungu anaweza kuna mahali ulilala. Unaanza kutetemeka, which means tunahitaji maprophet in the church hapo. Dorcas, tuombe maprophet, hiyo ni grace iwasukie na mama nini pale.
Tu baada ya kuhubiri tunaita the prophet, wanakuja kututabiri. Nyinyi hamsomangi Biblia pale katika Acts hata Korintho, wakati the Agabus, the prophets walikuja wakashika, walikuwa hata ni wasichana, wakachukua mshipi wa Paul wakazifunga naye. The book of Acts, wakazifunga kwa kiuno, wakauliza. Paul alihubiri sana, akasikia mshipi unahusika. Paul akachukua akahang mshipi. Na wakati prophet walikuwa hao wasichana hawakuwa wamefika kwa kanisa, so wakati wakiwa wanaoshe wakakuja wakachukua, wakauliza huu mshipi ni wa nani? Wakazifunga naye. Wakasema huyu mwenye huu mshipi akifika Yerusalemu, hivyo ndivyo atafanya nini? Atafungwa na kuchapwa. Mshipi ulikuwa wa nani? Wa Paul. Na Paul akasema, I'm ready to go to Jerusalem, not only to be bound, but also to die because of Jesus there. Amen. Kwa hivyo nahitaji hapa mtu hapa. Praise the Lord. Nani? Nabii. Haleluya. Na mwisho hii kidole unaona kiko separated na zingine. Huu ni apostle. Sema apostle. Huu ni nani? Apostle. Apostle ni ule mtu akienda anakaa hapa, anafungua kanisa, anakikaakaa, anaacha, anaachia mtu, wanaenda sehemu za kilicho, wanaenda sehemu roho anaongoza. Kazi ya apostle, anakuwa ni apostle na amesimamia makanisa kadha, ni mengi. Amen. Na apostle huyu lazima, ndio unaona ako separate, ako na hizi taaluma zote. He can teach, he can pastor, he can evangelist and he can prophesy. Huyu ndio unaona ako separate. Huyu ni nani? Ni apostle. So ukiona mtu akiziita apostle, muulize hapa uko na kanisa ngapi? Hapa ni kamoja tulifungua hapa. Na hana, unajua huyo he does not qualify to be. Amen. Ukiona mtu akikwambia yeye ni nabii, nabii is somebody under the pastor or apostle. Praise the Lord. Akikwambia unajua ni Mungu aliniita, ni Mungu alinitokezea, na babako kiroho ni gani? Hakuna, unaweka question mark. Praise the name of the living God. So from today, hizi vidole vitano, fivefold ministry, desire one of them. Tukikuja hapa sasa utaniambia ile umedesire, ili tuendelee kuombea. Somebody shout hallelujah. Unajua I want to pray. Lakini this fivefold ministry I release to you. I release it, and whether you like it or not, I release it to you. Itakusumbua mpaka ikulipue katika jina la Yesu. Utajaribu kuepa, hautaepuka. Hizi fivefold ministry ikutafute. Hata ukikula nyama choma hakuna kutosheka. Hizi fivefold ministry zifanye kazi ndani ya maisha yako. Somebody shout hallelujah. Nataka tusimame, uende mbele za Bwana, ambia Bwana, nipanue, nipatie hizi fivefold ministry, achilia kibali. Mimi Baba niko naomba